Haya, mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake, time ya umbea. Tukutane kwenye kilinge cha umbea jamani. Kumekucha na makucha yake, vipenzi vyangu, habiti zangu, rohi zangu, tukutane kwenye kilinge cha umbea na Madam Mswahili. Nipo hapa, I'm here Madam Mswahili, nimekuja kuwapa burudani, nimekuja kuwapa umbea. Mambo yanayojiri, yanayoendelea. Staki mie, weka bando, mchawi bando, unaambiwa. Unaambiwa mchawi bando ndugu yangu, unaingia YouTube unaburudika kama hivyo. Sijui unanielewa. Basi kama wewe mgeni wa channel hii usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Hakikisha unagusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote wewe iwe wa kwanza wewe kukufikia kuona umbea na ukamhadisie mwenzio. Yani pap imekufikia wewe mwenyewe ndo wa kwanza. Unaifungua, unaibikiri, unaangalia umbea wako pambe tu. Ukimaliza unaenda kumhadisia mwenzako, wewe uogopi. Sometime Fatuma anaamka hana bando. Hana bando, wewe unalo bando. Unaangalia, unamhadisia kwani shingapi bwana, kumhadisia tu. Raha umezipata wewe, umeona wewe, lakini unamhadisia maneno tu. Basi pambe tu, mambo yanaenda kama yalivyopangwa. Basi bwana, nimekuletea kwenu Aunty Ezekiel. Vile vile ukiwa wa kwanza usisahau kucomment hapo chini na ukalike ukasema madam, mimi nimekuwa wa kwanza leo, zenu nitakugift. Basi bwana, nimemleta Kusa na Aunty Ezekiel. Kama tunavyojua hawa ni wapenzi, hawa ni wazazi. Wapenzi ni wazazi. Sijui mnanielewa. Wambea bwana wana mambo ya kufufua mambo. Mambo alishakufaga huko miaka 50 kweusi, wambea wanakuja wanayafufua, wanaelezea. Yaani wambea sijui wakoje ndugu zangu hawa. Sijui wana matatizo gani. Sijui wana shida gani. Eka eka kashi kashi ta fulani. Jambo lilipitaga nyuma, mnalifufua la nini? Basi bwana, Aunty Ezekiel aliwahi kufanyaga interview kama mwaka mmoja nyuma, mwaka jana. Akawa alikuwa yeye na mpenzi wake Kusa, kipindi ndo huba linaanza, mapenzi ndo yanaanza, mapenzi moto moto. Katika interview walivyofanya baadhi ya maswali, wakaulizwa swali la miaka. Aunty Ezekiel alisema ana miaka 32. Hiyo ni mwaka wa jana. Alisema ana miaka mingapi? 32. Kusa alikuwa na miaka 26 kwa mwaka wa jana. Wakati Kusa miaka 26 ni bado hajafika. Kama 26 basi afike mwaka huu ndo afike 26 au mwakani. Kusa ana miaka 24, 25 anacheza humo. Sijui mnanielewa. Lakini anti sio miaka 32, anti amevuka age go, anti na kina Wema, anti anakimbilia 40 na upuuzi. Kwa watu walijaji kwa interview, wambea wakakitafuta kile kipande wakakifufua safari hii. Jeskati wakakiposti tena. Jamani wambea mnafufuaga vitu vya nini? Wakaanza kuchamba, oh anti unajifanya una miaka 32. Wakati mwaka jana alisema ana miaka 32, juzi kati alifanyiwa interview akasema ana miaka 37. Kwa hiyo sababu ya wambea kufufua kile kipande ni ile interview mwaka jana alosema ana miaka 32, alafu interview ya mwaka huu anasema ana miaka 37. Amejisahau tena. Na pia sio miaka 37, anti ana 40 na si mnanielewa, anti ni kikongwe ya juza. Kwa nini ukubali kwamba yeye ni kikongwe ya juza ndugu yangu? Wambea wakafufua interview ya juzi kati, wakafufua na interview ya nyuma, wakamwambia anti ni muongo, una danki danki, una heng, una luka luka kama bisi kikangoni, dada kuwa na msimamo, ongea ueleweke. Mwaka jana umesema una 32, sasa hivi una 37, tukuelewe kitu gani? Tukuelewe nini? Basi bwana, watu wakachamba, wambea wakachamba kumuona udada ni mgongo, ni ajuza kikongwe asante na kikongwe kweli kweli, lakini anaenda kujirudisha nyuma kisa bwana, kisa mwanamme, kisa penzi limekolea nazi, penzi liko hot na yeye anataka aonekane mtoto. Na alisema mwaka jana kuwa amemzidi mwanaume wake sijui ni miaka 5 au 6. Ushanielewa? Kumbe ni muongo, hajamzidi miaka 5 au 6, amemzidi miaka karibia 10 na lakini siku hizi wanawake wenzangu mashangazi wana tabia ya kupenda watoto wadogo na wana tabia ya kurudisha nyuma. I say watu bado wanaendelea kuandamana, watu tunaendelea kuandamana mpaka kieleweke. Mashangazi mnatubemendea kaka zetu, mnatubemendea watoto wetu, mnatubemendea vijana wetu. Hatukatai kuone nao, lakini mjikubali kama nyinyi mashangazi kuliko kujikataa, kujiona na nyinyi bado watoto, eji hazijaenda wakati kilomita zimesoma, age go. Wewe sema tu kwamba bwana mimi bwana miaka 50. Mbona mama Dangote na Uncle Shamte wenyewe waliwekana wazi? Kipindi kile Uncle Shamte anamuoa mama Dangote alikuwa na miaka 38 sijui. Si ndio? Hata 40 hajafika. Mama Dangote alikuwa na miaka 50 na upuuzi.
Kwa hiyo ni sawa, na akasema na ikawekwa wazi, mbona watu hawajananiliu? Lakini nyinyi mnaojificha kujirudisha nyuma kila siku namba za miaka, yani kila mwaka wako ikifika birthday yako unajirudisha nyuma. Baada ya wewe uongeze mwaka, ila mwaka kwako unakuwa umerudi nyuma. Alafu mnasahau kwamba Wambea tunakalili, yani katika watu ambao wanakalili vitu ni Wambea, tunakalili kinoma yani. Yani sisi kazi yetu ni kukalili. Wewe ukisema kitu hiki mwaka huu ukajua tutakisahau, sisi I swear hatuwezi kukisahau. Hata iweje hatuwezi kukisahau. Tunakikalili vibaya sana. Yani tunakuwa tunakalili. Wewe tuulize jambo la mwaka wa juzi lilikuwaje, tunakwambia hapa na utashangaa. Yaani jambo la mwaka wa juzi miaka 5 nyuma tuulize, na tunakufufulia, tunaenda kulichokonoa, tunalileta hapa. Kwa hiyo mkiwa mnasema vitu msijisahau. Kwa hiyo muwe na misimamo, mara miaka 2, mara miaka 3, mara miaka 4. Kila siku hamkui nyinyi, kila siku mnarudi nyuma kwenye birthday zenu nyinyi, kila siku miaka kwenu ndio inarudi nyuma. Mbona mnawafanya watu wapuuzi kiasi hiko? Kwa watu walijaji bwana, waliongea sana kutokana na ile interview ya anti. Watu nawaambia tuvoleta hivi vipande vya interview yake ya nyuma alivyojidanganya na miaka 32. Maana kajidanganya. Unaposema kitu hivyo ni sawa sawa unajidanganya mwenyewe, wewe ndio umri wako unaujua. Kwa hiyo tunapoongea miaka kadhaa sasa unajidanganya mwenyewe, na unajidanganya ili iweje? Ili iwe nini? Ndio kwa mfano ukishajidanganya ndio vipi vipi yani? Unajidanganya mwenyewe, hakuna unayemdanganya. Kwa sababu kama bwana kashakupenda yuko na wewe na mpaka umemzalia. Ina maana akuona umri wako. Sasa alikuwa anajua kabisa wewe mtu mzima kikongwe ajuza, lakini akaamua kuwa na wewe. Sasa unajidanganya nini? Si bora ujiweke wazi tu. Ajue ajuza wangu naye, natamba naye, navimba naye, basi pambe tu. Unadanganya ili iwe nini? Ili iweje kwa mfano? Alafu sasa unadanganya watu wanajua. Kikubwa bwana, bora mdanganye nyinyi watu wa mitaani, mitaani watu hawajulikani. Watu nyinyi mnaojulikana ni watu wanajua historia zenu kindaki ndaki, winji wala nginja nginja. Historia zenu zinajulikana. Alafu bado mtu unakaa unadanganya ngengengenge, unadanganya nini ndugu yangu wewe? Ndo mtakuja mzalilike. Unadanganya wakati watu historia yako tunaijua. Unadanganya wakati watu pambe yako toka mwanzo tunaijua. Tunajua we kilomita zimesoma age go hajuza kikongwe kabisa. Mjane wa watu, lakini bado unadanganya. Unadanganya nini? Kwa watu wana walichamba, waliongea sana kisa sababu ya anti kujibadilisha badilisha miaka, hana msimamo. Na nyie wengine mwache kubadilisha miaka, muwe na msimamo. Kitu gani lakini? Kitu gani? Muwe na msimamo, mnabadilisha badilisha miaka nini? Hiyo miaka yani mnavyoifanya hivyo, mara inaenda nyuma inarudi mbele, inaenda nyuma inarudi mbele, ili iweje? Ili iwe nini? Ili iwe vipi? Kwa bwana ndo hivyo, wambea wakachamba, wakaongea sana, wakasema sana, wakamsema anti. Lakini all in all wenyewe wamependana, wawili hao wanaishi wote. Nyinyi ndo mtakayemuona anti mkubwa, mtakayemuona anti ajuza, mtakayemuona anti kikongwe. Lakini kusa mwenzenu ndo asikii wala haoni. Ndo usingizi wake huyo huyo bibi, huyo huyo ajuza, huyo mjane huyo. Kusa mwenzenu ndo usingizi wake, asikii wala haoni na umwambii kitu chochote, yani haelewi. Anaenda nje, anazunguka, anaswampa, kisha anarudisha miguu yake ya kuku ndani. Anaenda anazunguka, anaswampa, kisha anarudisha miguu yake ya kuku ndani. Wewe uogopi? Ogopa sana mtu anayezurura, anayeswampa, anayehangaika huku na kule, alafu anarudisha miguu yake ndani. Ogopa sana. Na mtu kakaa tu katulia, anajua bwanangu ataenda, atazurura, atarudi. Hivyo yani ndo tulivyokubaliana wanawake, hakuna kuachika. Mwache akazurure, akichoka anarudi ndani. No kuachika, unaachika ili iweje mtoto wa mjini? Mtoto wa mjini pambe tu. Ukishachika unarudi kwenu, unampa nafasi mwenzako. Yaani no kuachika, tunang'ang'ana mpaka kieleweke, mpaka dakika ya mwisho. Wewe nenda kazurule, ukishazurura utarudi tu. Wewe ni wangu, mimi ni wako. Hivyo, yani ndo mambo ya sasa hivi.